Hamjakaa sawa. Kuna vigezo vingi ambavyo tunavipima kuona kwamba mtu ukifika hata kama umekaa dakika 5 tu unajua hapa mahali watu hawajajipanga. Sasa leo tumefika kwa muda mfupi tukajua kwamba Irkiushi bado hatujajipanga katika suala zima la watoto wetu kusoma. Nianze hivi kwamba elimu ni msingi wa kila jambo katika maisha ya mwanadamu wa leo. Sijazungumzia mwanadamu wa jana, nimezungumzia mwanadamu wa lini tena, wala hata tutatafuta wanasheria kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa DC, lakini tunaandaa viongozi wengi wa baadaye katika eneo hilo. Sasa tumefika shuleni, ni kweli kwamba watoto wa darasa la 7 tu wapatao 8 hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Na bahati nzuri sana nilivyokuwa na nong'ona na mheshimiwa mwenyekiti, ananiambia hao watoto wanatoka katika ukoo mmoja. Sasa mnaona ni jinsi gani athari hiyo ilivyo kubwa ya hilo boma, aidha hawakuhimiza watoto wao kwenda shule au wakifika nyumbani hawahimizi wale watoto kujifunza katika mazingira ya nyumbani.
Hao ni watoto wa mwenyekiti wa kitongoji. Watoto wa mwenyekiti wa kitongoji, yani ukoo wa mwenyekiti wa kitongoji ndio hao ambao juu hawana KK3.
Asante Mheshimiwa DC. Mnasikia hilo eh? Mwenyekiti wa kitongoji watoto wake wapo kwenye athari kubwa kiasi hicho. Yawezekana, sijui kwamba Mheshimiwa DC, inawezekana huko kuna ng'ombe wengi sana, mwenyekiti wa kitongoji, ndio maana wanachunga sana pengine. Lakini niseme hivi kwamba jitihada za mtoto kusoma zinaanzia nyumbani ama zinakuzwa pale nyumbani kwa ushirikiano na shule. Hatuwezi tukafikia mahali mtoto hajaenda shule wiki moja, siku moja, siku ya pili, ya tatu, mzazi unamwangalia tu pale nyumbani, husemi chochote. Huyo mtoto ni ngumu sana kujifunza kusoma. Lakini tunaweza tukaangalia pia kwamba amefika shuleni, ule umbali wa kutoka shuleni mpaka nyumbani mpaka shuleni ni mrefu kiasi gani? Hilo nalo linaweza likampa shida. Lakini